Asante sana kwa kuichagua Bongo Trendy TV. Karibu sana kufahamu zaidi kuhusiana na bangili ya shaba, namna ilivyokuwa na uwezo wa kufanya tiba na vilevile ni kinga dhidi ya mwili wako. Kama unadhani kuwa tiba na kinga za maradhi ni vidonge na sindano pekee, basi umepotea. Ulizia tena upya, maana binadamu ameumbwa kwa namna ya ajabu sana, na anapopatwa na maradhi basi huhitaji tiba za aina nyingi sana, kama vile tiba ya maji inayojulikana kwa jina la hydrotherapy na tiba ya kupakwa matope yani mud therapy na nyinginezo nyingi tu, ikiwemo hii ya kuvaa copper bracelet. Vazi la copper bracelet linamfanya binadamu kujitibu maradhi mengi sana. Bangili hii inamfanya binadamu kujitibu maradhi, lakini leo nitadadavua kwa ufupi tu baadhi ya maradhi matano na historia yake kwa ufupi. Uvaaji wa bangili ya shaba uligunduliwa ni tiba kwa mvaaji toka enzi za kustaarabika kwa watu wa Misri, ambao wanasadikika ndio waliosambaza ustaarabu huo duniani kote. Kwa muda mrefu imani hiyo imeendelea kutumika duniani na mpaka sasa sayansi bado inakiri kuwa bangili hiyo ina tiba zisizoonekana zenye uwezo wa kuponya taratibu maumivu ya misuli na viungo kwa ujumla. Ukiachana hilo, bangili hiyo huimarisha kinga ya mwili na kuongeza kiasi cha nguvu za mwili wa mvaaji kimaajabu. Sote tumewaona wanawake wa Kimasai huvaa bangili hizo, ni aghalabu kuwakuta wakiugua maumivu ya viungo. Ni wanawake imara wanaomudu kuchunga makundi ya ng'ombe wakitembea kwa muda mrefu. Kwa taarifa yako, gari iitwayo Land Cruiser VX ilipewa jina la Shangingi, ikimaanisha ni mwanamke wa Kimasai, yani Sangiki, kutokana na uimara wake, umadhubuti na uzuri wa gari hilo. Kinadharia imebainika kuwa madini anayopata mvaaji wa bracelet copper hufyonza vizuri zaidi ya madini ayapatayo mtu anayemeza vidonge vya lishe, kwa kuwa huenda moja kwa moja katika mfumo wa damu bila kupitia katika ini. Sote tumeshuhudia wavaaji wa copper bracelet ni wenye nguvu, afya njema, wasio na uoga na kujiamini sana. Hii ndiyo nguvu isiyoonekana ya copper bracelet. Copper bracelet kuimarisha afya ya mishipa na moyo. Binadamu wanapopungukiwa na madini ya shaba na mazao yake huwa hatarini sana. Huugua magonjwa yanayohusisha moyo na mishipa iitwayo aortic aneurysms. Sio siri, tafiti nyingi duniani zimeonyesha kuwa mtu akipungukiwa na madini ya shaba huvuruga mtiririko wa damu mwilini na hata kupandisha kiwango cha cholesterol katika damu na kusababisha uharibifu kwenye moyo na njia za damu mwilini. Madini ya shaba mwilini hudhibiti na kuratibu fiber, kolajeni na elastini, hivyo kumlinda mtu na shambulizi dhidi ya aortic aneurysms. Hapo mtu atagundua kuwa kuvaa copper bracelet ni rahisi, lakini kunaweza kukukinga na maradhi makubwa sana, hasa kupooza, ambayo ni magonjwa yanayokuwa kwa kasi sana siku hizi. Ni aghalabu sana kumkuta mtu anayevaa copper bracelet kuugua maradhi ya moyo. Vile vile kuimarisha mfumo wa kinga. Shaba ikivaliwa mwilini mwa binadamu hufyonza taratibu na kiwango sahihi kabisa ambacho huingia katika mfumo wa damu, hivyo kumfanya mvaaji awe na uwiano sawa katika mwili. Hii hutokea kwa kuwa shaba huharakisha utoaji wa sumu na taka mwili na kuufanya mwili wa binadamu uzalishe enzymes zinazotengeneza hemoglobin nyingi na kwa haraka inavyotakiwa. Hii ndio sababu unapokutana na mtu aliyevaa copper bracelet, ukimuona tu ni mwenye furaha, anayejiamini kwa lolote mbele yake. Jiulize kwa nini ukihitaji kuunganishiwa umeme ni lazima ufunge nondo ya shaba na uichimbe chini ya ardhi. Ni kwamba inasaidia kupambana na nguvu za umeme za ziada, na kama ukikatika kila kitu cha umeme ndani ya nyumba, ukikigusa huwa na shoti ya umeme. Vile vile bracelet copper inasaidia kupunguza uzee, au kwa jina la kitaalamu inaitwa anti-aging. Shaba ikivaliwa hutoa aina ya viasumu viitwavyo antioxidant properties, ambayo huzuia taka na sumu za mwili kuharibu seli za mwili na kuzilinda pia. Kwa kudhibiti na kuratibu uzito wa kolajeni na elastini pamoja na fiber, shaba huweza kuzuia mwili wa mvaaji kuzeeka haraka, na hivyo tumewashuhudia wavaaji wakionekana bado vijana wakati umri wao umeenda. Asante sana mtazamaji wa Bongo Trendy TV kwa kuwa pamoja nami kufahamu zaidi faida za copper bracelet ambayo ni kinga na tiba mwilini.
Unaweza ukashusha hapo chini comment kuhusiana na hili, na pia unaweza kulike na kusubscribe kupitia channel yetu ya Bongo Trendy TV. Tukutane tena next time.